Kristo alipomwona yule mtu ambaye alikuwa hawezi, ambaye alikuwa hawezi kujongea, ambaye alikuwa hawezi hata kutembea, akamuuliza swali moja, je, wataka kuwa mzima? Endelea.
7 anasema yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani
Hey, yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa,
maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Yesu akamwambia, mama, jitwike godoro lako uende.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema mtu huyo alikuwa hawezi, maana alikuwa na ugonjwa ambao ulimfanya hata asiwe na uwezo wa kutembea, lakini siku moja Yesu mwanaume wa wanaume, mfalme wa wafalme, alipofika eneo lile akamkuta mtu yule hajiwezi, akamwambia, je, wataka kuwa mzima? Mtu yule baada ya kusema ndio au hapana, akasema, Yesu, mimi sina mtu wa kunipeleka birikani maji yanapotibuliwa. Kama wewe ambavyo leo umekuwa kutoa sababu kwamba Bwana wewe, mimi siwezi kwenda kuombewa, maana mume wangu akisikia atasema nini? Maana dini yangu atasema nini? Maana ndugu zangu atasema nini? Mimi nataka nikwambie jioni ya leo niko jibu moja tu kwamba je, niko swali moja tu, je, wataka kuwa mzima? Je, wataka kuwa mzima? Yuko Yesu wa Nazareti ambaye anakwenda kukuponya kama huyu mtu ambaye aliweza kuguswa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Je, wataka kuwa mzima? Haleluya. Ni swali ambalo linahitaji majibu jioni ya leo. Ni swali ambalo linahitaji majibu jioni ya leo. Na ukienda kumpokea Yesu Kristo kwa kusema ndio, nataka kuwa mzima, yeye anakwenda kukomesha msiba wako. Wale wachawi waliokusumbua usiku kucha, leo ni mwisho wao. Yale magonjwa yaliyokutesa usiku kucha, leo ni mwisho wao. Majini, mapepo, leo ni mwisho wao. Maana Yesu Mnazareti amefika mahali hapa, ambaye anakwenda kukomesha kila aina ya mateso, kila aina ya shida. Yeye anakwenda kuiondoa, tena anakwenda kukuketisha pamoja na wakuu, tena anakwenda kula mema ya nchi, tena anakwenda kukuinua, kukutoa katika hali yako ya kudharauliwa. Maana kama ni mgonjwa umeteseka sana, lakini Yesu leo kasikia kilio chako. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, liko jawabu moja tu, kumpokea Yesu Kristo, na anakwenda kubadilisha maisha yako. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Ya. Yuko Yesu ambaye anakwenda kubadilisha mustakabali wa maisha yako.
Amen.
Yuko Yesu ambaye akija katika maisha yako, akija katika familia yako, anakubadilisha maisha. Utakwenda kuheshimiwa, utakwenda kuwa mtu unatembea.